Kiongozi anaweza vaa kasuruali kakubana, simame nako hapa mbele. Vijana walioko hapa nao watafanya nini? Kesho watavaa hivi. Mimi nikiweka kadai hapa nipige kachinja kangu kakali, wanavyosema, nipige kadai hapa, nakwambia kweli, vijana wa hapa Jumapili ya kwanza ya tatu wataanza kunifuata. Maana sema hata mchungaji nafanya hivi si mbaya. Kama kitu kinafanywa na mchungaji ni kibaya wapi? Si kibaya. Wataanza kufanya hivyo.
Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nione kwa macho.
Hivyo hivyo hata kwa wamama wetu watumishi, nao wakianza kwenda tu vibaya, kuna grupu itafuata nyuma, kondo ule ule.
Nimesikia habari zako
Taanza kuona watu wanavaa viskati vya ajabu ajabu hapa na sliti zilizopigwa mpaka juu kabisa, yenyewe ni fupi, tena unapiga tena sliti kwa nyuma, huwezi panda pikipiki.
nione kwa macho. Nataka nione mwenyewe maishani mwangu kama vile Paulo na Sila.
Mshukuru Mungu kwa kuwa leo ni tarehe ngapi? 20, 21. Bado siku kama 9 huu mwaka uweze kupishiwa mbali na kuanza mwaka mwingine. Namshukuru Mungu sana ambaye ametusaidia hapa kanisani. Milima na mabonde imekuwepo, panda shuka zimekuwepo, lakini Mungu pia amekuwa upande wetu kututetea. Jiandae, tunahitaji kuandaa ibada ya shukrani, na tulikuwa tumezungumza na mtumishi Same, alikuwa aishughulikie leo, ila hajaweza kupata nafasi, amepata dharura, hajafika hapa kanisani leo. Na Mungu akitujalia tutaishughulikia hiyo. Nitampatia mtumishi Simon kipaza sauti ili atuelezee ujumbe kidogo, alafu tuweze kuendelea. Tupatie ule ujumbe umenielezea haraka haraka ili tuweze kwenda katika neno la siku ya leo.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi nami namshukuru Yesu kwa siku ya leo kwa kuweza kuniamsha nikiwa katika hali ya afya pamoja na familia. Ni ujumbe ambao nimeupata kuamkia leo, nikaona kulikuwa na wanaume wawili, na pale mahali penye nilikuwa ilikuwa ni sehemu ya nje ya nyumba kama tu hizi zetu zenye tunaishi, lakini pale kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye kulikuwa na ngazi ya chuma ambayo alikuwa ameipandia katika ile nyumba kama hapa nje, akapanda pale juu, akakaa juu ya mabati pale. Sasa ukawa nasikia wale wanaume wawili wanaongea. Yule mwanaume akamwambia yule mwanaume mwenzake kwamba yule mwanamke ndiye aliye na jibu lako. Sasa kisha yule mwanaume akamwambia mwenzake, basi panda pale ukamfuate yule mwanaume, yule mwanamke ambaye ana jibu lako. Sasa alipoenda pale juu hakumfikia yule mwanamke, bali alisimama kidogo kando na kumfikia, kama tuseme step kama tatu hivi ndio amfikie. Sasa ule mwanamke akamwambia, je, kule kwenye ulikuwa kote umetafuta wanawake wote hukupata? Yule mwanaume akamwambia, ndiyo, sikupata. Sasa akamuuliza, hata wasichana wadogo hukuwapata? Yule mwanaume akasema sikupata. Akamuuliza, na wamama wa katikati uliwapata? Akasema sikuwapata. Akamuuliza, na wazee pia uliwakosa? Yule mwanaume akasema hakupata.
Sasa katika ile kuulizwa vile, ule mzee ama ule mwanaume ni kama alikasirika kwa sababu yale maswali yalikuwa ni kama yanamuumiza. Sasa aliamua kumwendea ule mwanamke amtendee vibaya. Lakini sasa mimi nilifahamu kwa sababu yule mwanaume alikuwa na hiyo sababu kwamba aenda afanye hivyo, na mimi nikaitambua kabla, na nikanyosha mkono wangu kwa ile ngazi pale juu, nikaikunja. Nilipoikunja ile ngazi, yule mwanamke nikamwambia ashuke kwa ile ngazi, maana yule mwanaume alikuwa tayari anataka kumvamia. Na yule mwanamke akashukia kwa ile ngazi, na nikamuonesha sehemu kama hapa ndani hapa, maana kulikuwa hakuna milango, kulikuwa tuna mlango pale penye nilikuwa nimesimama, ni mlango mmoja. Nikamwambia aingie huko ndani, maana ule mwanaume hataweza kumpata kule ndani, na nikafunga ule mlango na nikatoka kwa ule ujumbe kama ule mwanaume anashuka ili aanze kumtafuta ule mwanamke. Ni hayo, Yesu awabariki.
Amina. Mpe Yesu makofi mazuri. Ngoja nizungumze machache katika ule ujumbe. Mwanamke yule ni kanisa la Mungu, na yule mwanaume nasimamia roho ya shetani inayong'ang'ana sana kulifikia kanisa. Kwa kuwa alikuwa ametafuta mwanamke hajaweza kupata, na shetani anajaribu kulibembeleza kanisa kwa sera zake na mashauri yake ili watu waweze kukubaliana na yale mashauri. Mwotaji anasema alikasirika, alitaka kumbaka. Hiyo ndio ambayo ilikuwa imetumika pale, lakini yeye akaivuta ile ngazi ili yule mzee asiweze kupanda na kumfikia. Shetani amejipanga kuliharibu kanisa kabisa hili. Sifikirie kanisa lingine linazungumziwa, lakini hili shetani amejipanga kuliharibu na kuliharibu kabisa, kuliangamiza, alichafue lisiwe kanisa tena, lakini liwe kanisa kahaba. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ya misimamo inayojitokeza, hata kama anaweza kuwa mmoja ama wawili, ile misimamo ya mmoja ama wawili ambao hujitokeza na kukanusha mashauri fulani ya kishetani, hiyo ndiyo ambayo imefanya sisi tubaki salama mpaka sasa hivi. Asifiwe Yesu Kristo. Na maombi yale ambayo tunaomba watumishi, hiyo inasaidia sana, kwa sababu aliona alivuta ile ngazi na akashindwa kumfikia yule mwanamke. Kwa hivyo maombi tunayoomba sote kama kanisa yanaweza kutusaidia sana shetani asiweze kufanikiwa kutudhuru. Bure tunaweza jipata tumekubaliana na mambo fulani ambayo ni ya kipepo na tukaona tunayafanyia kazi, na ikifikia hapo ndipo utaona njozi inasema kwamba tumebakwa, tumenajisiwa, kwa sababu ya kukubaliana na mashauri ya muovu shetani. Kwa hivyo na tusimame vizuri. Mungu yuko upande wetu. Mungu anatutetea na anatupigania na anatambua vizuri kwamba hili ni kanisa lake. Kumbuka ujumbe wa ndugu Yusufu juzi Jumapili juu ya yule pasta aliyetolewa mapepo na kuaibishwa. Najua hii ndoto iliyosemwa na mtumishi inaoana tu na hiyo. Aliaibishwa yule pasta na akatuma mwingine pia akaaibishwa bado. Maanisha kwamba Mungu anajaribu kutuonyesha Ule ujumbe tulioambiwa juzi na ndugu Yusufu na huu ni kitu kimoja kinazungumziwa bado, kwamba shetani amekuwa mbioni sana kuweza kuliangamiza kanisa kabisa, lakini mipango yake imegonga mwamba. Asifiwe Yesu Kristo. Kuna mwimbaji mmoja huwa anaimba kawimbo anasema, mipango yao imegoma, mipango yao imegoma, mipango ya shetani imegoma kwa jina la Yesu. Mipango yao imegoma, mipango yao, mipango ya shetani. So hiyo mipango yote iliyokuwa imepanga yote imegoma. Najua atarudi tena, lakini akirudi Yesu pia atakuwa bado yuko pamoja nasi na hataweza kufaulu wala kufanikiwa kabisa. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa hivyo wewe simama tu vizuri, we mtazame Mungu, jua kwamba tuko na mchungaji mwema ambaye huwaga anatoka anakuwa mbele. Maandiko anasema huwatangulia kondoo wake na kondoo wake humfuata. Hawa kondoo hawajui sauti ya mgeni, lakini hujua sauti ya mchungaji wao. Asifiwe Yesu Kristo. Hiyo ndio inatakikana iwe tu, ujue sauti ya mchungaji wako. Usitambue kabisa sauti ya mgeni. Inatakikana kujua mashauri utakayopewa uyapime sana. Hii ni sauti ya Mungu. Ukiona hiyo sauti haioani na maandiko matakatifu, jua ni ya mgeni. Asifiwe Yesu. Usimfuate mgeni, lakini mfuate Yesu Kristo na yeye atakusaidia kabisa. Amina. Kwa hivyo Mungu ameendelea kusisitizia ule ujumbe wa ndugu Yusufu na wa mtumishi hapa. Na mimi najua kama alivyosema Mungu ya kwamba kuna watu wataokoka, wengine hata kwa lazima. Mimi najua wataokoka kama alivyosema Mungu, wataokoka kwa sababu Mungu anajua ni watoto wake. Asifiwe Yesu Kristo. Najua mtu unaweza muona ni mpinzani sana, lakini kumbe ni mtoto wa Mungu. Hiyo nayo ni ajabu sana. Asifiwe Yesu. Naweza ona mtu ni mpinzani, ni mjeuri, lakini kumbe ni mtoto wa Mungu, kama vile Sauli. Na siku itafika tu ule moyo alio nao utayeyuka. Asifiwe Yesu. Mimi nikipata ujumbe kama ule Mungu ameleta uga, nasikia faraja moyoni mwangu nikijua haitakuwa bure, lakini kuna mtu mahali fulani atafunguliwa na hatimaye kupata uzima wa milele. Nataka tuliangalie jambo moja ambalo limesumbua sana katika ulimwengu huu na makanisani, limesumbua sana, na hata sisi kama kanisa la Kristo lazima tuwe makini, maana tusipokuwa makini na sisi pia tutachafuliwa. Dunia sahi pia imeingia kanisani. Watu walikuwa wakiokoka wanajua wakija kwa Yesu dunia wameiacha kule, na wakija kanisani pia wanatarajia mambo yatabadilika, si vile walivyokuwa wanaishi. Hata kama hawajaokoka, lakini huwa wana hiyo katika dhamiri zao ya kwamba mtu aliyeokoka lazima kuna mabadiliko fulani katika maisha yake ambayo yatakuwa wazi kwa dunia, ambapo kwa kumtazama ama kwa kumsikiliza dakika ya kwanza, dakika ya pili, naweza kutambua mtu huyu sio yule tunayemjua. Asifiwe Yesu Kristo. Lakini sahihi Dunia pia imekuja kanisani. Kwa hivyo imekuwa vigumu mtu kutambulikana kiurahisi kwamba ameokoka, kwa sababu dunia nayo ipo kanisani. Na hiyo ndiyo hatari iliyopo. Sasa hii huwezi fahamu yupi ameokoka, kwa sababu ile dunia iliyokuwa kule nje ambayo watu walitakikana kuitoroka wamekuja kuipata huku kanisani. Walipokuja kanisani wakakosa ufahamu, maana walijua hivi ndivyo watu wanatakikana kuishi, haya ndiyo maisha ya watu waliookoka. Na hata sasa hii wale wanaozaliwa dhamiri zao haziwezi kuwa na ufahamu wa kujua mtu aliyeokoka anatakikana kuwa namna gani, kwa sababu wamezaliwa wakiwa wanaona walioko kanisani na walioko nje wako sawasawa, ule utofauti hakuna. Asifiwe Yesu. Lakini kiukweli inatakikana ibainike kati ya yule aliyemwamini Kristo na yule ambaye hajamwamini Yesu Kristo. Inatakikana ibainike tena kwa haraka, si kwa kuchunguza kwa dakika 10, lakini kwa dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu, ikizidi ya tano, iwe imebainika mtu huyu ameokoka ama bado hajaokoka. Lakini sasa imekuwa vigumu kwa sababu dunia ile ambayo ilikuwa kule nje sasa imeingia pia kanisani. Asifiwe Yesu. Mitindo ile ya kuimba nyimbo ambayo tulikuwa tukienda kule kwa madisko na kwingine, tulikuwa nayo kule nje, lakini mitindo ile ile leo imekuja kanisani. Kwa hivyo ni vigumu mtu kusahaulishwa mambo ya upotovu aliyokuwa nayo kule, kwa sababu yale ambayo alikuwa akifanya kule pia yako huku. Mitindo ile ya dance na kuimba tuliyokuwa tukifanya kule nje leo imekuja hapa kanisani. Mitindo ile ya uvaaji tuliyokuwa tukivaa kule nje bado imekuja kanisani. Na mambo haya yamefanya sasa walioko makanisani na wale wapagani wamekuwa kitu kimoja, wamekuwa sawasawa. Na kwa mambo kuwa namna hii imefanya kuwa vigumu mtu wa Mungu kuokoka. Asifiwe Yesu Kristo. Yesu alisema hivi katika Mathayo 5 ya kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Ukiwa pale juu ya mlima, watu wanaweza kufahamu kwamba ule ni mji wa fulani, pale ni kwa kina fulani, kwa sababu uko juu ya mlima. Ndivyo alivyo mtu aliyemwamini Yesu Kristo. Anatakikana hata akiwa kwa mbali, unaweza mjua na unaweza mtambua kwamba mtu yule, mama yule ameokoka. Asifiwe Yesu. Lakini sivyo katika kizazi hiki. Ndio maana naona kanisa lina kazi kubwa sahihi ya kuangaza katika ulimwengu. Ndio maana akasema Isaya, inuka na uangaze, maana nuru ya Bwana imekuzukia wewe na utukufu wa Bwana utakufunika, sivyo? Kwa kuwa giza limefunika dunia na giza kuu limefunika makabila ya watu. Na kweli yale yaliyonenwa na nabii Isaya Yapo katika ulimwengu huu sasa. Giza kuu limefunika makabila ya watu, na unapowaambia sio hivi, watu wanakushangaa na kukubaliana na wewe ni vigumu, kwa sababu hata kule kanisani ndivyo wanafanya, tena wanafanya kwa bidii. Kama ni kuvaa kwa kiukora, maana nakuita kwa kiukora, watu wa makanisani ndio wanafanya zaidi kuliko watu wa nje. Asifiwe Yesu. Unajua watu wanaoitwa Wakristo wanavaa vibaya kuliko Waislamu. Unajua hivyo? Watu wanaosema ni Wakristo wanaenda makanisani wanavaa vibaya sana kuliko Waislamu. Muislamu unaweza ona kidogo amevaa nguo ndefu na amejifunika vizuri, tena hapendi hata kuonekana huku. Unaweza ona pia amejitanda ili pia asionekane huku. Lakini mtu aliyeokoka anayeenda kanisani leo utamuona na wanaita ka supergate. Hiyo ka supergate ama kanini? Ni ka kitu gani kale? Kadangirizi. Kakamba tu, kakamba kamechora hapa tu. Hapa napo kameishia hapa. Kakitovu unaweza kaona kidogo. Enda kanisani. Na sio shida. Watu wanaosema kwamba wameokoka ndo wamekuwa watu wabaya sana katika kizazi hiki kuliko wale ambao hawamjui Mungu kabisa. Kwa hivyo nayo inakuwa vigumu sana kwa dunia na ulimwengu kuupata wokovu, kwa sababu waliotumwa ndo wameingia gizani. Yesu alisema kwamba nimewatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Kwa hivyo tulitumwa kule tukawe werevu kama vile nyoka na wapole kama ua, lakini watu hawa hata kama walitumwa hawakwenda kuzingatia kule, waliraruliwa na mbwa mwitu. Leo ukiwaambia watu wa makanisani hivi mnavyofanya sivyo, Roho Mtakatifu hayuko upande wenu kwa kufanya hivi, mnakosana na wanadamu. Hata ukiwaambia watu sana, ukiendelea hawapendi uyahubiri sana kwa kipindi kirefu, maana yanawaumiza mioyo. Lakini hiyo ni mbaya kabisa, maana haikustahili. Dunia imekuja kanisani, watu wanavaa kikahaba, watu wanacheza dancing ya nasema wanamchezea Yesu, wanacheza kikahaba, kwa sababu midundo pia na mitindo ya ngoma inachezwa kikahaba. Kwa hivyo nao wanacheza kikahaba. Sifiwe Yesu Kristo. Kuna kawimbo kamoja huwa na kanaimbwaga sana kwa mitandao, lakini yule aliyeimba ule wimbo na wale wafasi wake wanahitaji rehema za Mungu. Kanasema, tanipigania nami nitanyamaza takupigania nawe utanyama. Lakini ukiwaona vile wanakatika, wewe huyo ndugu huyo anafanya hivi mkono kwanza. Wacha nisiendelee, maana ni sarakasi. Sasa nao watoto nao wameiga hivyo, na hawa ni watu wanaenda makanisani, maana yule ni mtu ambaye ana mchungaji wake, ni mtu ana mchungaji, anacheza vibaya. Kwanza amesuka nywele na ni mwanaume tena, hata kama ni mwanamke anafanya makosa.
Wachungaji wameharibu kazi ya Mungu, wameharibu kazi ya Mungu. Wamepokea waimbaji hawa na hawakutaka kuwaonya. Wamewakaribisha madhabahuni, wanaimba nyimbo za kishetani na staili za kipepo. Wanafanya hivyo. Na sisi nasi tuliokoka tusipokuwa makini tunaweza waiga, tusipokuwa makini na tusiposimama na kukemea upotovu huo, unaweza jipata na wewe unaiga. Asifiwe Yesu Kristo. Hata wimbo unaweza kuwa umeimba, unaimba uko na message nzuri, ule wimbo unaweza kuwa unaimba uko na message nzuri, lakini staili za kucheza zilizowekwa pale mbaya kabisa, na midundo wameibambanya wakaiweka sawasawa na ile inayoimbwa kule na Wakongo. Sasa wanaweka madrum, lakini ikichezwa ile drum ni sawasawa na wimbo ulioimbwa na Awilo Longomba, ile mpangilio na mdundo wake, na hiyo kumbuke inachezwa kanisani. Watu watasakata ngoma na kucheza viuno. Sasa wakitoka pale, zile roho chafu za uzinzi zimeamshwa. Kwa nini wasitongozane pale kanisani? Na hata kama wako na bwana zao tayari, hata kama wana wake na wake zao tayari, kwa nini wasiendelee kutongozana? Wataendelea hivyo kwa sababu zile roho chafu za uzinzi zimeamshwa. Sifiwe Yesu Kristo. Nilikwambia siku moja, mtu anayepigiwa ngoma ama makayamba kule kwa Waduruma na kwa Wagiriama, huwa anapoanzishiwa ile ngoma huwa yuko soba, huwa yuko vizuri, anawekwa tu pale. Lakini ile ngoma ikianza na vile inavyoendelea, yale maroho machafu ndiyo yanaamshwa ndani, na unaona sasa anaanza kusimama na kucheza na kuanza kuongea mambo yake, kwa sababu yale mapepo yameamshwa. Asifiwe Yesu Kristo. Hivyo hivyo na makanisani, huu ni mpango wa shetani kuamsha zile roho chafu, hata kama zilikuwa zimekufa zinafufuliwa tena. Roho chafu ya uzinzi ilikuwa imekufa, lakini sasa anaamshwa mtu ambaye ataimba na mdundo nao ni wa kishetani, alafu mavazi aliyovaa pia nayo ni ya kikahaba. Uone kama ile roho hata kama ilikuwa imekufa itafufuka tena, maana anayeimba amevaa kikahaba, mdundo uliochezwa nao unapigwa kikahaba, staili ya kucheza nayo ni ya kikahaba. Lazima zile roho chafu zitainuka hata kama zilikuwa zimekufa. Asifiwe Yesu Kristo. Ndio maana sisi kama kanisa la Kristo lazima mambo haya tuyakatae, lazima tuyapinge. Hatuwezi kubali uvaaji wa ovyo ovyo kanisani, hiyo hatuwezi kubali. Hapana. Wacha niseme hivi, sitaki kuunganisha sote kwamba hatuwezi kubali, lakini ngoja niseme kibinafsi, siwezi kubali kwamba watu wanavaa ovyo ovyo na nitulie na niache. Hapana, siwezi kubali, lazima nipinge, kwa sababu sivyo, kwa kufanya hivyo tunamkosea Mungu. Lazima tuvae kiheshima, wanaume kwa wanawake, maana hata wanaume pia nao huvaa vibaya. Hujawahi ona wanaume nao wamekaza paa kabisa, kamebana hivi, wako hivi leo madhabahu tena pasta kakwa hivyo hivyo unavyoona hivi, mwili mwili mwili, simama pale hubiri neno la Mungu kakiwa kamekausha mwili, kamekausha kabisa.
Sio mavazi ambayo tunafaa tuvae. Sio hivyo. Kama ni mwanaume anatakana kuvaa vizuri kinadhifu. Sasa ikiwa kiongozi anaweza vaa kasuruali kakubana, simame nako hapa mbele. Vijana walioko hapa nao watafanya nini? Kesho watavaa hivyo. Asifiwe Yesu. Amina. Mimi nikiweka kadai hapa, nipige kachinja kangu kakali, wanavyosema, nipige kadai hapa. Nakwambia kweli, vijana wa hapa Jumapili ya kwanza ya tatu wataanza kunifuata. Asifiwe Yesu Kristo. Maana sema hata mchungaji nafanya hivi si mbaya. Kama kitu kinafanywa na mchungaji ni kibaya wapi? Si kibaya. Wataanza kufanya hivyo. Hivyo hivyo hata kwa wamama wetu watumishi, nao wakianza kwenda tu vibaya, kuna grupu itafata nyuma, kondo ule ule. Taanza kuona watu wanavaa viskati vya ajabu ajabu hapa na sliti zilizopigwa mpaka juu kabisa, yenyewe ni fupi, tena unapiga tena sliti kwa nyuma. Huwezi panda pikipiki. Utaipanda vipi? Kwa formula gani? Asifiwe Yesu Kristo. Hayo yanafanywa na watu wa ulimwengu. Hii ni dunia imekuja kanisani, lakini sisi hatutakubali iweze kuwepo kanisani dunia hii. Yesu Kristo alisema mahali fulani, unajua wale malaika walikasirika sana. Walikasirika walipoona mambo yameharibika. Walikuwa na uwezo fulani wa kutambua, lakini si kwa sana vile. Ndio maana Mungu naye aliwaonya kidogo. Waliona magugu pia imemea katikati ya ngano. Wakamfuata, wakamwambia, Bwana, tumeona katika ile shamba pia kumemea magugu, maana si wewe ulipanda mbegu njema? Akasema, nilipanda mbegu njema, na sasa magugu imetokea wapi? Kawaambia, aliyepanda magugu ni shetani. Mimi nilipanda mbegu njema, lakini shetani naye alikuja kupanda yale magugu. Basi tupe ruhusa tukayang'oe. Maana walikuwa na hasira sana. Wakamwambia, hapana, msifanye hivyo. Msiende kuyang'oa, yawacheni yamee pamoja na ngano. Muda wake ukifika taweza yatambua magugu ni yapi na ngano ni zipi, alafu tutaweza kung'oa zile ngano tuzihifadhi ghalani, na yale magugu tutaweza kuyang'oa na kuyafunga matita matita na kuyachoma. Asifiwe Yesu Kristo. Lakini namshukuru Mungu, alisema shamba lile ni ulimwengu na mbegu njema ni wana wa Mungu na yale magugu ni wana wa uovu. Asifiwe Yesu. Sote iko hivyo duniani, maana hii ni mambo ya dunia. Sasa sisi kama watumishi hatuwezi shikililia tukasema basi ikiwa ni hivyo hata kanisani tuache na magugu yawepo. Sababu Yesu alisema acheni magugu na ngano vimee. Kwa hivyo wanaovaa kikahaba waacheni, msiwaguse. Wanaokunywa pombe pia waacheni, msiwaguse. Wanaofanya ukahaba waacheni, msiwaguse. Hapana. Nasimama pale pa Yeremia kwamba nimekuweka kuwa nabii ukaweze kuvunja na kung'oa ule msingi wa kishetani. Ubomoe kabisa na ung'oe, alafu ujenge na upande mwingine.
Asifiwe Yesu Kristo. Kwa hivyo sasa katika nyumba ya Mungu huwa tunavunja na kubomoa na kuharibu kila msingi wa shetani, alafu tusimamishe wa Yesu Kristo. Lakini vile vingine kule nje, tukiwa kule nje, tunaacha hivyo hivyo. Naacha hivyo hivyo, lakini tukija katika nyumba ya Mungu tunasimama kidete tukisema hapana, hivi sivyo ambavyo Mungu anataka. Inatakikana iwe hivi, inatakikana iwe hivi. Asifiwe Yesu Kristo. Hebu fungua kitabu cha Amos sura ya 4. Fungua kitabu cha Amos sura ya 4, msomaji anzia mstari wa 4. Unajua nimesema hivyo kwa nini? Kwa sababu kuna ujumbe nilipata kuamkia jana, ambapo niliona tulikuwa kanisani, nikaona mama mmoja ambaye alikuwa amenyoa, alafu nywele zake ameziweka, wanahitaji hii? Hapana, sio dai. Ameweka kalikiti. Amepiga, amenyoa huku amepunguza, alafu hapa akaziwacha kubwa kubwa ili ndo ziwekwe ile kalikiti. Nilipoona vile moyo wangu uliugua sana. Sikuzungumza, lakini nilijipata nikisema moyo wangu uliugua sana. Nikasema mbona inakuwa namna hii? Kwa nini amefanya vile? Na wale wenzake nao si watafuata hivyo. Moyo wangu ulihuzunika sana. Nilipotoka kwa ule ujumbe nikawa na udiscuss ule ujumbe na mtumishi Timothy. Kawa tunasema nawezekana kichwa kile, nawezekana kabisa ikawa wamama wetu wanazungumziwa maisha yao ya ndoa sio mazuri, kwa sababu kichwa kinasimamia mume, lakini kikiwa kimewekwa ukalikiti na kunyolewa vibaya, na maanisha wamama hawako vizuri katika ndoa zao, hawatumikii waume zao vizuri. Tena inawezekana ikawa kabisa wamama katika vichwa vyao wameanza kuharibu, wameanza kuleta dunia katika maisha yao ya wokovu, akiwa anamaanisha roho ya Yezebeli ya marembo. Asifiwe Yesu. Nikasema hayo ambayo anayasema Mungu ni kweli, na hapo wanahitaji watu kuweza kusimama vizuri, maana tukikubali dunia iweze kuingia kanisani, basi Roho wa Mungu atakuwa mbali na sisi na shetani ataingia katikati yetu na kutumiza vibaya sana. Lakini vile tunavyoenda kusoma maandiko haya, uwe makini katika kusikiliza na uangalie maisha yako, especially wa mama wetu katika ndoa zenu, muweze kuangalia na mitindo ambayo mnaanza kuikaribisha katika mioyo yenu ya marembo, muweze kuangalia na kurekebisha hapo. Soma mstari wa 4. Kitabu cha Amos tumesema sura ya 4 mstari wa 4.
Kitabu ni cha Amos sura ya 4 kuanzia mstari wa 4, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo. Njoni Betheli mkakose,
Njoni Betheli mkakose.
Njoni Gilgali mkaongeze makosa.
Njoni Gilgali mkaongeze makosa.
Kaleteni dhabihu zenu kila asubuhi
Kaleteni dhabihu zenu kila asubuhi
na zaka zenu kila siku ya tatu,
na zaka zenu kila siku ya tatu.
mkachome sadaka ya shukrani
Mkachome sadaka ya shukrani
ya kitu kilichotiwa chachu,
ya kitu kilichotiwa chachu.
mkatangaze sadaka mtoazo kwa hiari na kuzihubiri habari zake,
Mkatangaze sadaka zenu mnazotoa kwa hiari, na kuzitangaza, maana ndio mnayotaka. Endelea.
kwa maana ndivyo viwapendezavyo ninyi,
Maana ndivyo viwapendezavyo ninyi.
enyi wana wa Israeli, asema Mungu.
Enyi wana wa Israeli, asema Mungu. Ndiyo sisi hapa, sisi ni wana wa Israeli. Endelea.
Mimi nami nimewapa usafi wa meno katika miji yenu yote,
Mimi nami nimewapa usafi wa meno katika miji yenu yote. Endelea.
na kutindikiwa na mkate mahali penu pote,
Na kutindikiwa na mkate mahali penu pote.
lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana.
Lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana.
Tena nimeizuia mvua msiipate,
Tena nimeizuia mvua msiipate,
ilipobaki miezi mitatu kabla ya mavuno.
ilipobaki miezi mitatu kabla ya mavuno.
Nami nimenyesha mvua juu ya mji mmoja,
Nami nimenyesha mvua juu ya mji mmoja,
nikaizuia mvua isinyeshe juu ya mji mwingine.
nikaizuia mvua isinyeshe juu ya mji mwingine.
Sehemu mmoja ilipata mvua
Sehemu moja ilipata mvua
na sehemu isiyopata mvua ilikauka.
na sehemu isiyopata mvua ikauka.
Basi kutoka miji miwili mitatu walitangatanga kuelekea mji mwingine wapate kunywa maji, wala hawakupata ya kuwatosha.
Ndio. Hebu wachie tu pale, chia pale. Maneno anayoyazungumza mtu wa Mungu Amos, maneno mengine hatari sana. Anawaambia watu kwamba nendeni Betheli mkakose, nendeni huko Gilgali mkaongeze makosa, kwa sababu hivyo ndivyo mnavyotaka, fanyeni hivi. Na najua pia huwa mnakuja kanisani kutoa sadaka na kuzitangaza sadaka zenu kwamba mimi nimetoa vizuri, mimi huwa nasimama na kanisa mahali hapa, huwa nasimama na jengo, huwa nasimama na kulipa sijui nini, bili za moto na maji. Tangazeni kwa kuwa hivyo ndivyo mnavyotaka. Lakini na mimi nami nimewapa ninyi usafi wa meno na kutindikiwa katika maisha yenu. Kwa sababu kweli wanadamu walienda Betheli wakaenda kukosa, kwa sababu ukienda Betheli lazima utakosea, kwa sababu ni mji uliojawa na maovu. Sababu watu walienda Gilgali, na Gilgali kweli ni sehemu ambayo imemwasi Mungu sana, na watu huko ndiko walikokimbilia. Betheli pamoja na Gilgali wameenda huko, wametoka katika uwepo wa Mungu wakaenda Betheli, wakaenda kukosa. Naye Mungu anasema kwa sababu hiyo mmeenda huko Betheli, mmeenda huko Gilgali, na mimi nitawapa usafi wa meno. Sifiwe Yesu Kristo. Unajua usafi wa meno unakujaje? Unakuja pale kwamba hujakula asubuhi, mchana, jioni, maana hakipo. Kwa hivyo lazima kweli utakuwa msafi wa meno. Yatachafuka vipi? Asifiwe Yesu Kristo. Wewe ukiona mtu saa nyingine kaharufu kanatoka kidogo ni kwa sababu hiyo kinywa huwa kinapata kitu cha kuweka mdomoni. Lakini kikiwa tu kiko sawa, nawezekana ikawa kuna usafi wa meno. Asifiwe Yesu Kristo. Kuna mapungufu. Anasema nitawapa usafi wa meno kwa sababu ya kwenda Betheli na kwenda Gilgali, maana mlikwenda mkaniasi. Asifiwe Yesu Kristo.
Na kwa sababu ya kosa hilo la watu kukimbilia maovu, ya watu kwenda maovuni, kuna nafikiri ni dada Dorcas alituelezea ujumbe mmoja siku moja ya kwamba kuna dada alikuwa ameamua kwenda Nairobi, lakini kule Nairobi alikuwa ametamani kwenda huko, lakini kukazuka, kukawa kuna vita, watu wanaangamizwa kule, na ikaonekana kwamba hiyo sehemu ya Mombasa ndiyo sehemu ambayo iko salama. Sijui kama unakumbuka ule ujumbe. Asifiwe Yesu Kristo. Unaweza tuambia kidogo? Mpatie kipaza sauti kwa sababu nimeukumbuka huu ujumbe. Kuna kitu nazungumza na hapa ni wa kitambo, miezi kadhaa imepita. Ngoja tuelezee.
Tumsifu Yesu. Nakumbuka tu sehemu pale, nitakumbuka mtumishi ndio nitasema.
Haya.
Niliona kulikuwa na taharuki ambayo ilikuwa imezuka katika mji wa Nairobi. Sasa kule kulikuwa kuna watu, kila mtu alikuwa anatafuta mahali ambapo ni salama ili aweze kutoka kule sehemu, kutoka pale mahali yuko, manake sehemu yenyewe ilikuwa Nairobi kweli. Lakini sasa vile ilivyokuwa wanaendelea kuja, wakiangalia huku taharuki imetanda, yani kulikuwa na fujo, sijui ilikuwa ni mafuriko ama manake kuna njozi mbili design hiyo, lakini watu walikuwa wanatafuta usalama wao. Sasa ikawa hawakupata kule Nairobi, sasa wanatafuta mahali pa kukimbilia. Nikaona wengine hata washavuka Mtito Andei wanakuja hivi, manake ilikuwa sehemu imebaki ni mje Mombasa peke yake ndio kuna sehemu ambayo iko huru. Sasa watu wakawa wanakimbilia kuja huku. Sikumbuki mtumishi uko mbele.
Haya, sawa sawa. Vizuri. Ila katika ule ujumbe nakumbuka kuna mmoja aliyekuwa anamsindikiza ambaye alikuwa anataka kwenda Nairobi, huko ambako kumechafuka, anataka kwenda huko. Asifiwe Yesu Kristo. Asijue kwamba huko kuna taharuki. Taharuki inatokea kwa sababu ya maovu yao, maana mkono wa Bwana nao umeachiliwa sehemu zote zenye maovu, kwa sababu mkono wa Mungu ulisimama juu ya Sodoma na Gomora kwa sababu ya dhambi za mji ule, lakini mkono wa Mungu haukusimama maeneo aliyokuwa Ibrahimu. Kwa hivyo tukiamua kwenda katika uovu ni sawa, maana Mungu kila mmoja anampatia nafasi yake ya kuchagua, lakini jua ya kwamba ghadhabu na hasira ya Mungu husimama popote palipo na uovu. Asifiwe Yesu Kristo. Popote palipo na uovu hapata baki kuwa salama. Twende Betheli tukatende dhambi, maana huko ni sehemu ambayo kila namna ya uovu unafanywa, na tuzidi kwenda Gilgali pia tukaongeze uovu. Watu waendelee kutenda dhambi, maana wamekataa kusikia nyumba ya Israeli. Lakini tujue kwamba kwa kuendelea kutenda dhambi, mkono wa Mungu utasimama, hautapenda. Asifiwe Yesu Kristo. Hasira ya Mungu itasimama, hautapenda. Anasema nimewapa usafi wa meno, nimewapa kutindikiwa. Unaona sehemu moja inanyesha mvua, sehemu nyingine imekataa, kuna mvua. Na hayo ndiyo maisha ambayo unaweza yaona hata dunia. Wacha mambo ya mvua sasa. Naweza ona watu wanapanga, hata mfano mzuri ni pale feri, watu wamepanga biashara, na mwingine si unaona anauza vizuri, anauza vizuri, visamaki vyake vinaenda, anauza vizuri, sukuma yake inaenda, na mwingine naye yuko pale tu ni kakaratasi piga piga mainzi, na yule anaendelea vizuri. Maana neno la Amos linatimia ya kwamba sehemu moja nitaacha mvua inyeshe, sehemu nyingine nayo itakauka. Sifiwe Yesu Kristo. Hiyo yote inatendeka kwa sababu gani? Kwa sababu ya maovu yanayotendwa na nyumba ya Israeli, kwa sababu ya dhambi zinazofanywa na nyumba ya Israeli. Naye anasema tena nitawatime pale mahindi sasa ndio inabandika watoto.
alafu nikatishe mvua. Alafu mbaya zaidi nifanye sehemu nyingine kuwe na mvua na afanikiwe. Kwa nini ameamua hivyo? Ili kukufungua macho mwanadamu, uweze kujua kwa nini wewe hujafanikiwa na huyu amefanikiwa. Unajua juzi mtu wa Mungu alisimama hapa sana, akasema naona maisha yetu hayaendi vizuri, maana hali zetu za maisha ziko vibaya sana na hatujui ni nini iko namna hii. Sifiwe Yesu Kristo. Mimi sikuwa nimediscuss na mtumishi Timothy, lakini aliniambia jambo. Akaniambia, unajua saa nyingine mambo ya watu kanisani yanakuwa vibaya kwa sababu wanakosa uaminifu. Na Mungu ameniambia wanadamu si waaminifu, kwa sababu hapo kanisani kuna watu wameweka nadhiri nyingi sana na hata zimemaliza miaka na hawajazitimiza nadhiri zao. Wameweka ahadi zao kwa Mungu. Na sisi kama watumishi baadaye tunasema wacha tu, wacha tu ikae hivyo hivyo. Lakini ujue kwamba hao wanadamu waliweka nadhiri na mimi, hawakuweka na nyinyi wanadamu. Kwa hivyo hata kama wanadamu mtasema imekwisha, lakini mimi kwangu mimi Mungu haijaisha. Na kwa sababu hiyo itakuwa vigumu mtu kufanikiwa kwa sababu ya ile nadhiri yake aliyoweka. Na anasema kuna watu wameweka nadhiri hata miaka mingi, si mwaka mmoja, zaidi ya mwaka mmoja, nadhiri bado zimesimama pale. Asifiwe Yesu Kristo. Asema ni kweli, hata mimi nakumbuka kuna siku moja tulichanga pesa ya watumishi waende Uganda, tukashindwa. Nikaja nikasimama nikasema basi tumesema sisi watumishi ishe, tuachane nayo. Watu wakasema, kanisa wakasema hapana, sisi tunapendekeza hiyo pesa wote walioahidi watoe. Wengine wakasema iwekwe kwa mfuko wa kanisa. Yule naye akatoa wazo lake, sema mmeamua hivyo basi sawa, kama mmeamua kila mmoja atoe hiyo pesa ni sawa. Kaviacha pale. Unadhani watu wangapi waliotoa wakamaliza? Asifiwe Yesu Kristo. Na ile rekodi iko pale kwa kitabu. Na hizo ni vitu uliahidi mbele za Mungu tena hapa kanisani, watu wakakubali, lakini bado zimesimama pale na watu wakakaa. Na zingine waliahidi miaka ya nyuma kwamba mimi nitakuwa nasimama hapa. Hata kama uliahidi ukasema nitakuwa ninamfanyia huyu Michael kitu fulani maishani mwangu, Mungu nimesema nitakuwa namfanyia huyu Michael kitu fulani. Yeye unajua hajui, kwa sababu kwanza hukumwambia. Alafu wewe uje ufike mahali uache kufanya vile ulikuwa unafanya. Unajua yeye hajui, lakini si unajua Mungu ndo anajua. Asifiwe Yesu Kristo. Mungu naye anaangalia kwa anasema alisema kwamba atasimama na huyu mama na huyu ndugu, kwamba atakuwa anahakikisha kila mwezi anampatia shilingi 100, anampatia shilingi 50. Lakini miezi mitatu imekatika ama miaka miwili imekatika, amekuwa hafanyi sasa. Na unajua hiyo ni nadhiri uliweka wewe na Mungu wako. Sasa saa nyingine unaweza ona mambo hayaendi vile unavyotaka, lakini kumbe uliweka kanadhiri fulani katika maisha yako kwamba nitakuwa nikifanya hivi. Mambo yalipokuwa magumu uliacha kufanya. Asifiwe Yesu Kristo. Ulifanya dhambi ya kukosa uaminifu. Tulifundishwa kitabu, nafikiri kilikuwa cha Mhubiri ngapi? Mhubiri 5. Msomaji, hebu nifungulie pale.
Uweze kuona mahali ambapo watu waga wanaangukia. Saa nyingine unaweza jiuliza maswali, kwa nini mimi Mungu? Anzia mstari wa kwanza.
Mhubiri 5 kuanzia mstari wa kwanza. Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu,
Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu,
maana ni heri kukaribia ili usikie
maana ni heri kukaribia usikie
kuliko kutoa kafara ya wapumbavu
kuliko kutoa kafara ya wapumbavu
ambao hawajui kuwa wafanya mabaya.
ambapo hawajui kwamba wafanya mabaya.
Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako,
Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako,
wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu,
wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu.
kwa maana Mungu yuko mbinguni
Kwa maana Mungu yuko mbinguni
na wewe upo chini.
na wewe uko chini.
Kwa hiyo maneno yako na yawe machache,
Kwa hiyo maneno yako na yawe machache.
kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi.
Ruka kule mbele, endelea hapo mstari wa 5, sivyo?
Mstari wa 5, ni afadhali usiweke nadhiri
Ni afadhali usiweke nadhiri
kuliko kuiweka usiondoe.
kuliko kuiweka usiiondoe.
Usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba hukukusudia. Kwa nini Mungu akasirishwe na maneno yako na kuharibu kazi ya mikono yako?
Ndio, na kuiharibu kazi ya mikono yako.
Maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto.
Basi wachia tu pale. Anasema ni afadhali utunze mguu wako uendapo katika nyumba ya Mungu. Ni vizuri ukaribie usikie kuliko kutoa kafara za kipumbavu. Maana watu wanapokuja katika nyumba ya Mungu, zingine wanakosa kutunza miguu yao na wanatoa kafara zingine. Unajua kafara ni zile ahadi, lakini ahadi za uongo. Nitafanya hiki alafu hufanyi kile ulichosema. Mmetoa kafara ya kipumbavu. Maana kafara zinatolewa hapa, lakini inatakikana itolewe kafara itakayopata kibali mbele za Mungu, itakayompendeza Mungu. Lakini watu huwa wanatoa kafara zilizoko za kipumbavu, sawia na neno linavyosema. Kafara za uongo. Nitafanya hivi Mungu, wanasema na mioyo yao, lakini kile wanasema hawafanyi. Hata kanisani anaweza sema mimi nitasimama na hiki, lakini kile alichosema atasimama nacho hata kithibitisha wala hata kifanya. Mmetoa kafara. Anasema afadhali kwenda katika nyumba ya Mungu usikie kuliko kutoa kafara za kipumbavu. Unajua kafara hiyo ilitolewa na Anania na Safira. Watu walitoa, huyu akatoa, yule akatoa. Anania na Safira nao wakamwambia Petero, na sisi tutatoa, tunaenda kuuza shamba letu tulilo nalo, tutaleta pesa yote hapa kanisani. Sema sawa. Kweli wakaenda kupata mteja wakauza, lakini walipouza wakakubaliana na mke wake ya kwamba tupeleke kiasi fulani na kiasi fulani tu tukifiche, na pasta akituuliza tumwambie kwamba tumeleta zote. Alipokwenda mzee Anania, alipoulizwa akasema kweli nimeuza kwa thamani hii. Bibi yake pia alipokuja naye pia akasema hivyo hivyo. Ile ndiyo kafara ya kipumbavu. Uliahidi kutoa 10,000, umeuza hicho kitu kwa 10,000, yote leta, maana ulisema utaleta 10,000. Sifiwe Yesu Kristo. Lakini roho ya tamaa ikamwingia mtu, akasema sasa tukipeleka yote alafu hapa nyumbani kutabaki nini? Wacha Tupeleke tano, tano tuweke. Lakini kwa ahadi yako ilikuwa umeahidi nini? 10,000. Asifiwe Yesu Kristo. Hiyo ndiyo inayoitwa kafara ya kipumbavu, na hiyo ndiyo iliyomkasirisha Mungu hata alimuua Anania na Safira kwa sababu ya hiyo dhambi. Aliwaua kabisa na wakazikwa kwa sababu ya kuvunja nadhiri. Hivyo ukiweka nadhiri yako, umeiweka moyoni, umeisema na kinywa chako, ikamilishe nadhiri yako. Uliweka nadhiri yako ya miaka ya siku zote za maisha yako duniani, hakikisha unaikamilisha. Nadhiri ni kitu kingine ambacho hakiepukiki kama uliweka. Nadhiri ni kitu ambacho hakiepukiki kama uliweka. Dawa yake ni kukamilisha. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa hivyo kama unajua uliweka nadhiri, uliahidi, maana kama uliahidi nadhiri uliweka, hakikisha kwamba unatengeneza. Unaweza sema kwa nini hapa hapaendi vizuri, kumbe mwenyewe uliweka ahadi zako na Mungu na hujazikamilisha. Anasema hivi, ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Maana usipoiondoa nadhiri uliyoiweka, ahadi iko pale, anasema nitaiharibu kazi ya mikono yako. Kwa hivyo unaweza ona mvua inanyesha kwa fulani, kwako hainyeshi. Chunguza ahadi ulizoweka, unazitimiza, ulizikamilisha? Kama hujazikamilisha, hicho ndicho kinachokuroga. Asifiwe Yesu Kristo. Angalia vizuri, kama kuna mahali hapaendi sawa, angalia nadhiri zako ulizoweka na Mungu, angalia ahadi ulizoweka na Mungu. Kile kitabu niko nacho pale, watu waliosema kwamba hiyo pesa ya watumishi tutachanga, na iwekwe katika mfuko wa kanisa. Waliosongea pale na kukamilisha hapo ni wachache mno. Na zile zenye uliandika kwa kile kitabu pia unajua wewe. Unajua kile kitabu tulicho nacho si kitabu hivi hivi, kile ni kitabu cha kanisa. Asifiwe Yesu Kristo. Kile ni kitabu cha kanisa. Ukishaingia pale kwa ile record na kusema kwamba nilisema nitaleta gunia 2 za mchele, hakikisha kwamba unazileta, kwa sababu pale umeweka ahadi yako na Mungu. Kwa hivyo hata kama utamaliza miaka kadhaa, hakikisha zile gunia 2 utaleta, kwa sababu ile iliandikwa pale na kile kitabu kile kile ambacho unakionaga utakuja kukikuta kikipekuliwa kule mbele mbinguni. Kile kile, hata kama kitachomeka na kuoza hapa duniani, lakini kile kile utakuja kukikuta kule mbele kikifunguliwa vile na mwandiko ule ule. Pascal yuko pale, Simon na yule na yule na yule na yule. Huyu alikuwa anasema atakuwa akitoa pesa hii, pesa hii, pesa hii. Ana miezi mingapi? Aliachia wapi? Aliachia mwaka uliopita. Mzee, ulikuwa umesema utakuwa ukitoa. Ilikuwaje? Ulikuwa hupati? Ah, nilikuwa napata. Kwa nini hukutoa? Ah, ilikuwa hainitoshi. Ilikuwa hainitoshi. Lakini ulikuwa unapata. Kwa hivyo hapo inafungwa chapter. Lazima ukitimize kiapo chako hata kwa hasara yako. Maandiko yanasema kitabu cha Zaburi 15. Sijui mtu anisomee mstari wa mwisho ni wa 10 na ngapi ule wa mwisho, ule mstari wa pale chini. Zaburi 15, usikie tu ya vile mtu mwenye haki huwaga anakaa.
Hiyo mistari hapo mwisho kabisa. Zaburi 15. Iko na mistari 8. Hebu soma mstari wa 7.
Zaburi 15 mstari wa 7.
Ndio.
Nafikiri mwisho ni wa 5, si wa, haina mistari 8.
Iko na mistari 5.
Mistari 5.
Hebu soma mstari wa 4.
Mstari wa 4. Anayedharau waovu machoni pake, bali huwaheshimu wamchao Bwana. Aliyeapa ingawa kwa hasara yake, hayabadili maneno yake.
Basi wacha pale pale.
Asiyetoa fedha yake.
Aliyeapa ingawa kwa hasara yake habadilishi kiapo chake. Kwa hivyo hata kama kinakutia hasara, lakini usibadilishe maneno uliyosema. Maana Anania na Safira aliona anaenda hasara, shamba lote ameuza milioni 2 labda, na zote zinaenda kwa Petro, na yeye atabaki bila. Kwa hivyo akaona kidogo agawe zingine, lakini alistahili abakie pale pale, hata kama itakuwa kwa hasara akose, lakini kile alichosema akipeleke. Aliye hapa ingawa kwa hasara yake hayabadili maneno yake. Lakini watu wa Mungu siku hizi wanapoona mambo imekuwa magumu hapa, mimi naona kama nitashindwa, nitashindwa mimi, nitashindwa, maana mambo ni mengi, mambo ni mengi. Hili linahitaji, nilikuwa nataka nifanye hivi, ilikuwa kwa hivyo mwezi huu naona nitashindwa, tujaribu mwezi mwingine, hii nitashindwa. Huyu mtu yuko navyo, lakini sasa ni yale mambo ni mengi. Asifiwe Yesu Kristo. Ndio maana anasema nitashindwa, nitashindwa. Sijasema ni vibaya kusema hivyo, lakini naliangalia hilo neno lilosema ya kwamba hayabadili maneno yake ingawa kwa hasara yake. Mimi nilikuwa naona nilipata, lakini niko na mambo mengi. Kuna mahali kunahitaji 5,000, kuna mahali kunahitaji 2,000. Kwa hivyo nilikuwa naona tufanye mwezi ujao. Ilikuwa inatakikana upande wako upate hasara, lakini kwa Mungu kusimama. Asifiwe Yesu. Ulitakikana upande wako upate hasara, kwa Mungu kupatikane faida. Ile.